Wanaondoka, anajikuta hana tena wateja, anabaki anapitia hasara kwa muda mrefu sana. Alikuwa ni mfanyakazi mzuri sana, na bahati nzuri Mungu alimpa heshima akampandisha cheo, lakini anashangaa ghafla anashushwa cheo, anashushwa mshahara, anapunguzwa nafasi. Alikuwa ni mtu ambaye ana neema fulani kwenye maisha yake, lakini ghafla anashangaa ile neema inazidi kupungua kwenye maisha yake. Maana yake ni huyu mtu kuna mavazi ambayo Mungu alimvalisha, yale mavazi yameondolewa, amejikuta hana tena kibali ambacho Mungu alimvalisha, ambacho kilimpa kutambulika kwenye mazingira ambayo alikuwa amekaa. Na wengine wanaamua hata kuhama na mazingira, wanaenda mazingira mengine. Unakuta mtu alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, alikuwa anasali kanisa fulani, lakini baada ya kuvuliwa mavazi kwa kutofuata kanuni na taratibu za kimungu na akashindwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu, anajikuta anahama kwenye madhabahu fulani, anaenda kuimba kwenye kanisa lingine. Na waimbaji wakati fulani huwa wanakuwa ni watu ambao wana maneno mengi sana. Ukimfuata, ukimuuliza na kwambia kwenye madhabahu niliyokuwepo niliona kama sitoshei vizuri hivi kuendelea kuimba pale, nikaona niende kwenye kanisa lingine, niende nikaendelee kuimba kule, labda Mungu anaweza akaniinua kwenye ile kanisa lingine. Lakini tatizo sio kubadilisha makanisa kwenye kumtumikia Mungu, lakini tatizo mazingira uliyokuwepo haukufuata maelekezo au kanuni ambazo Mungu alikupa pale, ukajikuta umepoteza kibali, afu ukawa disqualified kwenye yale mazingira, ukaamua uende sehemu nyingine. Na wengine ni washarika, anaweza akaamua kuhama kanisa fulani akahamia usharika mwingine, kwa sababu kanisa ambalo alikuwa na sali alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini ghafla akashangaa akapoteza kibali, akaamua kuhama pale, akaenda sehemu nyingine. Sasa jambo baya sana ni kwamba tatizo sio kuhama makanisa au tatizo sio kuhama mazingira. Tatizo ni kwamba popote unapokuwa unaenda vazi lako halina kibali. Hata ukienda kule pia utashangaa hauna kibali tena. Bwana asifiwe sana. Jambo ni kuhakikisha kwamba unamwambia Mungu akurejeshe kibali chako. Na kama ulienda kinyume na taratibu zake au maelekezo yake, ni kumwambia Mungu, ninaomba unisamee, niko tayari tena kusimama kwa wakati mwingine. Ndio maana utamkuta mtu anasema, yani pale kanisani watu hawanipendi, hawanielewi, hawanisikilizi. Pale ofisini watu hawanipendi, hawanielewi, hawanisikilizi. Tatizo sio watu kukupenda au kutokusikiliza, hao watu hawana shida. Tatizo ni wewe. Saidia kumtazama jirani yako, mwambie the problem is you. Mwambie you are the big problem. Usiwaone hao watu kama maadui zako. Wakati mwingine unaweza ukaja hapa mbele tukaanza kung'oa watesi na wachawi ambao wanakutesa pale ofisini, lakini mtesi wa kwanza ni wewe. Mungu alikupa kazi na taratibu za kuzifuata pale ofisini na kwenye ile kanisa au kuzifuata. Bwana asifiwe sana. Hizo zikasababisha ukapoteza kibali. Wakati mwingine tunawatazama watu, ukiingia ofisini ambao hawakusalimii, unawaona kama ni watu wabaya sana. Na wakati mwingine wanasema na mimi kama nisalimi sitamsalimia pia. Lakini tatizo sio wewe rafiki yako, tatizo ni wewe. Mimi nikuhakikishie leo katika jina la Yesu Kristo, kama ukitafuta vazi la Bwana ambalo ulikuwa umelipoteza, inawezekana alikuwa hakusalimii, lakini atakusalimia tena kwa sababu vazi la kibali limerejea kwenye maisha yako. Kama walikuwa hawakuelewi, hauna haja ya kulazimisha wakuelewe. Tafuta kwanza vazi ambalo ulikuwa umelipoteza. Ukilivaa lile vazi tena, watakuelewa tena katika jina la Yesu Kristo. Huyo mtu alikuwa wapi muda wote? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tatizo ni kutafuta vazi.